Fungua Biblia yako, notebook yako, zaidi sana fungua roho yako, iweke wazi, mwambie Yesu, nikadake kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nikadake kilicho chema, nikadake kutoka kwako. Maombi ya muda mrefu yanavyokusaidia kuona na kusikia katika roho. Maombi ya muda mrefu yanavyokusaidia kuona na kusikia katika ulimwengu wa roho. Andiko langu la utangulizi ni Waefeso, Waefeso sura ya kwanza. Tuelekee wote katika kitabu cha Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 17 na 18. Msomaji wangu umefika hapo.
Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 na wa 18 nitasoma.
Amen.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na roho ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maombi ya mtumishi wa Mungu ambaye na wewe unamjua, anaitwa Mtume Paulo. Anawaombea kanisa la Efeso, na analiombea nini kanisa la Efeso? Analiambia, Bwana Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kwa hiyo roho ya hekima na roho ya ufunuo imetangulizwa kabla ya jicho kufumbuliwa, kwa sababu roho ya hekima na roho ya ufunuo ndiyo itakayokusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo roho itakayokusaidia kukuweka panapo nafasi, nafasi ambayo itakusaidia kuomba kwa kipindi kirefu kitakachoruhusu wewe kusikia rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani ambao mmesoma mmewahi kukutana na kitu kinaitwa raw material. Amina. Mfano mbao ni raw material, mti ni natural material ambayo inatolewa pale inakuwa mbao, inakuwa raw material, alafu ile mbao sasa inakuja kumaliziwa kuja kuwa kiti, hiyo ni finished material, finished good, si ndio? Sasa roho ya ufunuo ni raw material. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya ufunuo na roho ya hekima ni raw material ambayo haijamalizika. Sasa inapomalizika kuwa maarifa, maana yake umeichakata, haukuiacha hivi hivi. Unaweza kupewa roho ya hekima uka run out of knowledge, kwa sababu unavyovijua vimefikia mwisho. Kwa hiyo Mungu anakuingiza tena katika kukupa maarifa mapya. Mfano watakatifu, unaweza ukawa ulikuwa ukikata na peni vitu vinashuka, vitu vinashuka, lakini ukishaingia kwenye ile field unasema ah, zamani vitu vilikuwa vinakuja tu vinakuja. Ukishaingia kwenye field inayotaka yale maarifa, ile neema inakata. Sio kama inakatika, Mungu anakukumbusha kurudi tena kwenye kisima kuchota maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi yanayoombwa na maarifa, maombi yanayoombwa huku unajua unachokiomba, maombi kama ya Mtume Paulo kwa kanisa la Efeso, analiambia kanisa la Efeso, vita mlivyo navyo vinahitaji kuona katika roho. It is not simple. Haitaishia hivi hivi, lazima muone katika roho, muone kule ndani kilichojificha. Mtakapoona mtakuwa na nguvu ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, ukiomba kitu, ukiomba alafu ukaonyeshwa maono, maombi yako yanabadilika hata pale wakati unaomba. Maono yana kawaida ya kuja na nguvu. Kumsikia Mungu kuna kawaida ya kuja na ushawishi, conviction. Kusikia, ukisikia kwamba Mungu amesema hivi, anakuletea na conviction. Hauwezi ukasikia alafu ukaomba kama asiyesikia. Na ndio maana Biblia inasema kuna watu wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Maana yake viungo vya ndani vinaweza vikawepo lakini havijawa activated. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapoteza kitu cha kimwili nyumbani, alafu ukakitafuta ukakikosa, alafu ukaenda kwenye maombi, ukimaliza kuomba ukarudi ukakipata. Sijui unaelewa? Kitu cha kimwili kinaweza kufichwa na mazingira ya kiroho. Umeelewa mtakatifu? Mfano, CV yako inaonekana kabisa ikawekwa mezani, lakini bosi akatiwa Giza. Mtu anayetakiwa akupromote akatiwa giza. Sasa unapotulia katika maombi, unamwambia Mungu, wanaotakiwa kunilocate watiwe nuru, wanaotakiwa kunilocate. Maana yake ni Paulo alipofungua haya maombi alimaanisha unaweza kumwombea mwingine pia akatiwa nuru. Jamani, tunaliamini hilo? Mnaliamini hilo? Sio wewe peke yako, unaweza kujiombea wewe, Mungu nitie nuru mimi sasa nione. Alafu kumbe unaweza kumwombea na mwingine, Mungu mtie nuru aone. Kuna jambo linampasa alione, lakini alioni, na ndio maana anazunguka pale pale. Sasa mimi nakaa chini kwa niaba yake, namtolea sadaka. Wengi sana tukiwa tunahitaji kuvuka kwenye ungwe fulani ya maisha, tunajitolea sadaka sisi. Ni uongo? Ni kweli jamani? Tunajitolea sadaka sisi. Ni ngumu mara nyingi kumtolea mtu mwingine, kwamba destiny helpers wangu they seem like they cannot locate me. Kwa hiyo hii hapa 100,000 yangu, Mungu mbele zako, macho ya mioyo yenu, sio yangu peke yangu jamani. Yaani Paulo naye ni mwanadamu, anaombea macho ya mioyo yenu nyie yatiwe nuru, ili mpate kujua tumaini la mwito wake, mkajue kwamba tumaini la ofisi yenu ni mimi. Ili mjue tumaini la ofisi yenu ni mimi, macho ya mioyo yenu nyie yatiwe nuru, ili katika wengi hata tutakaposimama 10, so you can locate me. Bwana Yesu asifiwe. You people are meant to locate me. You don't know the treasure inside of me unless I pray for you. Unakaa katika maombi, unamwambia Mungu, macho ya mioyo yao, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru kwa jina la Yesu. Macho ya destiny helpers wako yatiwe nuru kwa jina la Yesu. Kama macho yanaweza kutiwa nuru, maana yake yanaweza kutiwa giza. Bwana Yesu asifiwe. Katika kufuatilia mambo ya kiroho, kuna kiongozi mmoja wa ngazi ya kifalme alipoteza kofia. Bwana Yesu asifiwe. Alipoteza taji la kifalme, akaenda kwa watumishi wa Mungu. Alipofika akaambiwa nenda utalikuta sehemu fulani. Alisafiri umbali mrefu sana, akaenda akakuta ile taji ya kifalme pale pale alipo, ambapo anapitaga kila siku. Nini kiliificha? Ni spiritual situation. It's a spiritual circumstance ambayo imeaffect kitu cha kimwili. Kile kitu kikawa pale pale kimefichika. Vitu vingi vinaweza vikawa kimwili lakini vimefichika. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa kimwili. Kuna mtu tulikuwa tunamwombea, tulivyomaliza kumwombea akatoka kwenye maombi akasema nimesalimiwa kwa mara ya kwanza kwa miaka 7. Mi watu walikuwa wananipitaga tu hawanisalimii. Nikajiuliza ndani yangu maana yake nini, lakini nikashuhudiwa kwamba alitiwa giza. Ametiwa giza mtu wa kimwili haonekani. Ametiwa giza mtu ambaye alikuwa anaongoza shuleni, wale ambao wanahitaji msaada wake hawamkumbuki, na wakimkumbuka ni zile dakika mbili tu hivi, fulani yuko hapo, anasema ah, yupo yupo, tunasikia saizi yupo sehemu fulani, inapita hapo. Ni kwa sababu kuna giza limewekwa. Kwa hiyo kumbe unaweza kuwa na maombi ya muda mrefu as an investment to put light where there is darkness. Naomba maombi yako yakaweke nuru kwa jina la Yesu. Maombi yako yakasababishe nuru katika wigo Mungu aliyokuzungushia ambao it seems like umewekewa giza ama uzito. Wakati unaomba ule wigo ukawe na nuru. God is good all the times. Tunaenda kuwa na maombi hayo ya kimadhabahu, si ndio? Nini unajifunza hapo? There is an inward man and outward man. Maana yake kuna mtu wa nje na kuna mtu wa ndani, na mtu wa nje na wa ndani wote wana activities. Wa ndani ana spiritual activity, wa nje ana physical activities. Sasa hizi activities zote zinatakiwa kuwa productive for the sake of your destiny. Hizi activity, kazi za mtu wa ndani na mtu wa nje, zinatakiwa zikuzalie wewe matunda kukuelekeza katika hatima Mungu aliyokukusudia. Kwa hiyo ikibidi kumchakaza mtu wa nje ili mtu wa ndani aweze kula, aweze kukua, ili wa nje na wa ndani wafikie hatima, kuna kipindi cha maisha wa nje yatachakaa. Ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna dhambi nyingi zinafanyika kimwili, lakini hizo dhambi ni kitu cha kiroho. Sasa unapoendelea kuzifanya, unapoendelea kuzifanya, zinamla mtu wa nje. Sijui unaelewa? Pombe kwa mfano, pombe, unapokunywa pombe aunyweshi mwili, unanyweshwa roho ndani, na ndio maana unaweza kimwili ukaapia sinywi tena, sinywi tena, lakini yule roho ndani wa pombe akikudimandi ukanywe, atakusaidia kupata na mtu wa kukununulia, atakusaidia kupata bodaboda wa kukupelekea na wa kukupeleka, na atakusaidia kufika mazingira na utakunywa. Sasa unapoendelea kumlisha yule roho, anamnyonya.
Anapomnyonya wa mtu wa nje anaanza kumfanana yule roho wa ndani. Ndio maana kuna mtu hauambiwi kama anakunywa pombe, ila akipita unamjua. Unajua hicho? Kuna mtu haujui kama anaumwa ugonjwa fulani, lakini unaona kama kuna uniformality. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuona kuna wagonjwa fulani wanafanana, unasema waathirika wa virusi vya ukimwi ni kama kuna stage fulani wakifika wote wanafanana. It is that spirit. Sasa kwenye mambo ya kiroho pia kuna roho wako wa ndani na kuna mwili wako wa nje, ambapo wa nje anaweza kudeteriorate wakati unamtimizia wa ndani haja yake, wa ndani akachanua, alafu wa ndani ana uwezo mkubwa wa kukuamulia wapi utafika. Ndio maana kuna watu wanakushirikisha, anakwambia usinione saizi nimenenepa, kuna kipindi nilikonda, kuna kipindi nilikuwa natembea hapa na wapi, lakini nilikuwa naandaa hichi ninachokiona leo. Alikuwa anaandaa nini? Alikuwa anamlisha mtu wake wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anamkuza mtu wake wa ndani. Sasa maombi ya muda mrefu yanamuactivate mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya muda mrefu, muda tunaoongelea hapa it's over 1 hour. Bwana Yesu asifiwe. Juzi tulikuwa tunamkesha hapa, wa praise walikuwa na mkesha na wakawa wamebaki na watu wao wa vyombo. Watu wa vyombo wakawapigia vyombo vizuri sana, lakini ilipofika muda wa maombi watu wa vyombo wakakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujajua, nguvu ile ile mchungaji anayohitaji kuhubiri ni ile ile mpiga vyombo anahitaji kupiga vyombo. Isipokuwa sasa tunalemeana. Wapiga vyombo wa kanisa hili hawanyonyeshi. Bwana Yesu asifiwe. Hawana watoto wachanga, na kama ninaelewa vizuri pia hawana wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni ngumu wao kukesha kwa lisali moja. Sasa tunaposhindwa kukesha lisali moja, beam high balance. Neno linaweza likawa na nguvu, praise ikawa na nguvu, lakini kiombo kikawa kinapigwa kwa ustadi ule ambao umejifunzia chuo. Sasa nini Mungu anakufundisha? Kama unapika uko hapa, na kama unashona uko hapa, na kama unapamba uko hapa, ladha katika kazi yako inatengenezwa na mtu wa ndani, maana yeye ndio anayekaa na talent, mtu wa nje anatii. Kwa hiyo labda ni wasii pia watu wa vyombo, kama wataangalia YouTube, kama wapo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba pia unatia ladha kwenye unachokifanya. Ndio maana unaweza ukashika gita pepo akalipuka. Daudi alikuwa akishika kinubi chake, Sauli anatokwa na pepo. Daudi had a relationship with Jesus, had a relationship with God. Bwana Yesu asifiwe. David had a relationship with God. Kilichosababisha vyombo vyake viwe vina mafuta, vina anointing. Nini Mungu anakufundisha? Mtu wa ndani yupo kwa ajili ya kumactivate mtu wa nje. Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Mathayo sura ya 4 mstari ule wa 4.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 4 nitasoma.
Amina.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litakalo katika kinywa cha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Amekuwa specific. Bwana Yesu asifiwe. Hakusema mtu ataishi kwa maneno tu, ataishi kwa mkate tu, lakini ataishi kwa vitu vingine. Kwa hiyo sitageuza jiwe kuwa mkate tu, ninaweza kugeuza kuwa lingine. No, Jesus was very specific. Akamwambia shetani, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Maana yake nini? Wa nje huyu unamshawishi ageuze jiwe kuwa mkate, lakini let me tell you something Satan, hapana, hatutaishi kwa mkate tu, lakini mtu wa ndani anaishi kwa neno. Unaelewa maana yake? Maana yake mtu wa nje anakula mkate, wa ndani anakula neno. Ijapokuwa sasa hizi nina njaa ya mkate, lakini mtu wangu wa ndani ameshiba neno. Ndicho kitu Yesu alikuwa anasema hapo. Yesu alikuwa anajibizana na shetani, alikuwa anajibizana na shetani juu ya kugeuza jiwe kuwa mkate. Akamwambia, sikiliza shetani, huyu wa nje unayemshawishi ni kweli anakula mkate, lakini wa ndani anakula neno, na mimi nimeridhika na neno, mkate nitapata baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuomba kama kiwango chako cha maombi ulichokikusudia kimezidiwa na kiwango cha neno ulichosoma. Hii injili imeeleweka? Mmeelewa takatifu? Kama umepanga kuomba kwa lisaa zima, basi uwe na sura tano za Biblia zinazosukuma yale maombi, kwa sababu mtu anaishi kwa neno wa ndani. Neno analolila ndio linalomsaidia kufanya activity ya kiroho anayoielekea kule rohoni.
Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni kutafuta katika ulimwengu wa roho. Sasa niambie mtakatifu, ni wangapi hapa katika ulimwengu wa mwili wanatafuta kwa dakika 20 tu kwa siku? Hapana, wengi wetu tunatafuta kuanzia asubuhi mpaka jioni, na mpaka wanao wanakuita mama yangu mtafutaji. Bwana Yesu asifiwe. Mama mtafutaji, huku katengeneza pilipili, huku katoka kaenda ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule ule utafutaji wa kimwili tunauhamisha nao katika ulimwengu wa roho. Tunauhamishaje katika ulimwengu wa roho? We set goals. At least a day I pray for 2 hours. At least. Maana yake sishuki chini ya masaa 2, kwa sababu ninatafuta, I am searching in the realm of the spirit. Ninatafuta katika ulimwengu wa roho, ninamlisha mtu wangu wa kiroho. Dhumuni langu la kufika kanisani mpaka siku ya Jumatano ni kwa sababu I am so concerned na ulimwengu usioonekana. Ulimwengu usioonekana ambao nitaanza nao mahusiano yanayoonekana. Sasa hizi nina mahusiano nayo kwa imani. Mnanielewa takatifu? Muda huu nina mahusiano ya kiimani na ulimwengu wa roho, ila ninauonaga mara moja moja. Sasa kuna siku nitamvua mwenyeji wangu huyu, na nitakapomvua mwenyeji wangu nitaingia kwenye ule ulimwengu kuishi kama huku. Ndicho kitu adui anachotuficha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wanajua wakifa wanaenda kupumzika. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu maisha yao yote hawajawahi kuona ulimwengu wa kiroho. Ukibahatika kulala ukaota ndoto ya kuzimu, ukapaona kuzimu, hata ungepigwa vipi huku duniani huwezi kwenda, huwezi kusema najiua nikapumzike, kwa sababu kule hakuna pumziko, hakuna kiti, hakuna kitanda. Nakwambia mtakatifu, ni it's a true story. Nililala siku nikaonyeshwa kuzimu, watu wanachomwa, na wakati wanachomwa mmoja akilia mpaka wenzake wanamshambulia kwamba analia nini wakati wanaumia wote. Niliona hayo maono. Ukiona kama mimi unayeangalia online na unayesikiliza hapa, hutokitamani kifo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimwona, mbona hapo amina haijatokea hata moja? Bwana Yesu asifiwe. Nasema pia ukiuona ulimwengu wa roho wa Mungu utatamani umalize assignment yako effectively, umalize with perfections, with quality, ili uende kwa Baba. Ndio maana unasikia kuna watu wanasema nimalize kazi yangu haraka, nibadilishe mazingira, nihamie upande wa pili. Wengi wanapokufa waliookoka, tukisema mtakatifu amebadilisha mazingira, amehamia rohoni, watu wanasema walokole wamechanganyikiwa. Sisi tunajua kifo ni mwisho wa mwanadamu. Wanasema mwenzao wamebadilisha mazingira kwa sababu wameshindwa kumrudisha. No, this is reality. Ukiishi katika ulimwengu wa roho, ukila katika ulimwengu wa roho, utauamini ulimwengu wa roho. Na ukiwa na mwisho, mwisho wako utapokelewa na ulimwengu wa roho ambao umeuishi. Lakini wengi sana wanataka kuzamia mbinguni. Sio kama Dubai. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni sio kama Ugiriki. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaikamata meli ya Ugiriki wakakuweka kwenye bekari kule chini, ukajikuta umesafiri miezi 3 6, umetua Ugiriki. Mbinguni hakuko hivyo. Wengi sana wanataka kuzamia mbinguni, aishi maisha anayoyataka, afanye mambo anayoyataka, alafu mwishoni aje kitandani atuite wachungaji, naomba uniongoze sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa Mungu kaniongoza, ukiniita wakati uko kitandani, wakati najua ulikuwa unakula tu bata, ukifika pale na kupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Ninaanza kwanza kukuhadisia, mpendwa, ulishawahi kutoa kikumi, najua unakata roho. Bwana Yesu asifiwe. Ulishatoa, ulishafanya hivi. Kwa nini wewe unataka kuzamia mbingu ambayo sisi tunataka kuifanyia kazi kwa bidii? Bwana Yesu asifiwe. Sitafanya hivyo, naona kuna watu watasikitika na ndugu zao wakiwa kwenye hali fulani wasije wakasita kuniita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusipende wokovu wa mtelezo. Wokovu sio mtelezo. Watu wamejikataa, wamefunga, wameomba, alafu kuna wengine wanataka kuzamia mbingu. Mbingu haizamiwi, mbingu sio Dubai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusaidia mtakatifu, unapoishi, unapoamka, unapolala, ujue pale unalala na roho, nafsi, mwili. Kuna inman na outman. Unachokifanya kina outcome gani kwa mtu wako wa ndani? Unachokila kina outcome gani kwa mtu wako wa ndani? Unaweza ukala chakula ukaapa kutokuama mgahawa. Aliyekuwa affected sio mtu wa nje. Wa nje amesikia ladha kupitia ulimi, lakini wa ndani amekuwa amefungamanishwa kupitia agano la kiroho ndani ya chakula. Nilifundisha katika madhabahu nikakwambia chakula ni kitu cha kiroho, lakini kipo mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaenda sehemu, umeshawahi kuwa na mgahawa namna hiyo ama Namna ukasema, "Ah, mimi nisipokula sehemu fulani sioni kama nimekula, lazima asubuhi nipitie miogo kwa dada fulani," lakini kuna habari kwamba yule dada ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Nini kimevutwa pale? Nguvu iliyo ndani ya muogo imezidi nguvu iliyo ndani yako wewe, kwa sababu tumbo lako la kimwili limekuzidi maarifa. Lenyewe linakula mara tatu kwa siku, siku 7 za wiki, haliwezi kufunga, haliwezi kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukinena kwa lugha ya Mungu ya kweli, kuna effect inatokea tumboni, kama unajua. Unasikia nguvu zinavutwa tumboni. Ukianza kuona unanenea hapa, ni hapa tu pananena, huku chini hakuna kitu. Watakatifu, ujue kwamba unanena kwa lugha nyingine. Lakini ukisikia effect inakuja mpaka kifuani, mpaka tumboni, out of thy belly shall flow rivers of living water, mito ya maji iliyo hai yatokea tumboni. Na ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho, mito iliyo hai haiwezi kutoka kwenye tumbo la kiroho lililokufa. Unapoomba una activate nguvu zako katika every spiritual organ kwenye mwili wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mmewahi kufunga siku nyingi mtajua hichi, ama kama kuna mtu humu amewahi kuumwa sana, kuna kipindi unaumwa mpaka watu wakija karibu waone, wakiwa mbali waone mpaka waje karibu. Kinachosababisha ni uhafifu wako wa kula labda, ama physically kuna system haijakaa sawa. Ndio maana umekuwa dimdi katika kuona. Sasa kiroho, kuona katika roho hakutegemei tu kufunguliwa jicho, kunategemea system zote za mwili wa kiroho kuwa sawa, including the stomach. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu huko nyuma mnanielewa? Mnanielewa? Namaanisha hivi, nasema tumbo la kiroho lipo na tumbo la kimwili lipo, na tumbo la kiroho la kila mtu, mwanaume na mwanamke, lina uzazi. Ndio maana unasema ni baba yangu wa kiroho, ni mama yangu wa kiroho. Amekuzaa katika roho, amekutoa in their spiritual belly. Sasa kama anaendelea kuomba, mabubujiko yanayotoka kwake yanafika na kwako. Kama wewe unaomba, mabubujiko yako yanafika kwenye familia yako. Sasa unapoomba kwa muda mrefu, system, mifumo ya kiroho inatengenezwa ambayo imeharibika ama inaongezewa nguvu. Umenielewa mtakatifu? Ukisikia kuna kula katika roho, maana yake chakula cha kiroho kuna sehemu kinaelekea. Kula katika roho, watu wengi wanafikiri kula katika roho ni kusikiliza neno afu linaishia kichwani. No, linachakatwa kwenye system. Ndio maana unaweza ukakaa nyumbani ukaanza kutafakari, hivi pale mtumishi alisema nini? Lile neno lina maana gani? Kama mmeshawahi kuona kuna mnyama anaitwa mbuzi na ng'ombe, wao wanakula mchana, usiku unawakuta wanatafuna, sio big deal, wanakuwa wanakicheua kile chakula wanakitafuna tena. Sijui umeelewa? Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho, tunakula alafu baadaye tukimeditate, tukitafakari, tunakichakata kile chakula cha kiroho. Kwa hiyo watakatifu, kuna mapepo hayawezi kukaa ndani yako kama mwili wako wa kiroho system zote zikiwa activated. Injili imeeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Neno ni roho, pepo ni roho pia. Neno anaweza kuwa replacement ya sehemu anapokaaga pepo. Pepo anaweza kupata nguvu ndani kwa sababu ana kitu kinamlisha ndani yako kinaitwa hofu. Hofu ni chakula katika ulimwengu wa giza. Hofu ni nguvu katika ulimwengu wa shetani. Wasiwasi na mashaka ni silaha ya kiroho kwa ulimwengu wa adui. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuamini kabisa huu usiku wa leo kuna jambo, alafu ukaingia kwenye maombi ukamwambia Bwana, navunja, ninapiga, ninasambaratisha, ninapangua. Alafu ukimaliza kupangua, kuna hofu inakupiga, alafu ukimaliza unalala. Ukishalala pale, maombi yako yana count, lakini pia hofu yako ina count. Kwa hiyo usiku utakuwa na ushindi, lakini usiku utakuwa na vita pia. Ni kwa sababu ya mixed feelings ulizokuwa nazo. Your prayer must overcome the fear that is inside of you. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu yako ya maombi inabidi izidi nguvu ya hofu iliyo ndani yako. Watakatifu, kuna hofu tatu na kuna baadhi ya hizo hofu hutakiwa nazo. Hofu ya kwanza ni hofu ya Mungu, unatakiwa uwe nayo. Hofu ya pili ni hofu ya asili, the fear of nature. Bwana Yesu asifiwe. Mfano hapa, wakati naendelea kuhubiri pale nyuma akaingia chatu mkubwa ama akaingia simba, tunavyokimbia pale, ile sio hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokimbia vile unavyokimbiaga mbwa, najua upo lakini una hofu na mbwa, unaogopa.
Ili usije ukapoteza kiganja. Alafu kuna hofu ya kishetani. Hiyo ndio hofu inayompa nguvu adui kuoperate kwenye maisha yako. Na kuna spirit mbili zinafanyaga kazi pamoja, spirit of fear and spirit of fear and spirit of doubt. Bwana Yesu asifiwe. Spirit of fear and spirit of doubt. Sasa hizi roho zinatakiwa kwenye maisha yako binafsi zizidiwe na kiwango cha maombi na neno unalosoma, ndio utaona matokeo. Nimeeleweka watakatifu? Hii injili inaeleweka eh? Maana yake ukiomba na ukaendelea kusikia hofu, maana yake sio kwamba Mungu hajakusikia, ila kiwango cha nguvu ya maombi yale hakijazidi kiwango cha hofu iliyo ndani yako. Hofu inakaa ndani ya watu kupitia taarifa, kupitia wanachokijua na experience walizowahi kupitia. Si unajua hicho? Ukishashindwa mara nyingi, hofu inakuwepo kwamba nimeshashindwa mara nyingi, nimeshashindwa mara nyingi, nimeshashindwa mara nyingi. Kwa hiyo hofu inajengeka. Sasa ili ile hofu iishe, you must have information about faith so that you can have faith. Information inasomwa na mwili, utiisha, kutiisha, tunatiisha huu mwili ili huu mwili umsaidie mtu wa ndani. Mfano, hii Disemba kuna watu wameambiwa na Mungu, funga siku 7, funga siku 3, funga siku 20, achia tu siku ya Christmas, nenda mpaka mwaka mpya, fungulia mwaka mpya. Wakasema God forbid, nimepambana mwezi wa kwanza mpaka wa 12, alafu wa 12 huu unaambiwa nifunge, si hujui wa kwanza utakavyokuwa. Wa kwanza kwa sababu ndio mgumu, ndio utakaofunga. Kwa kuwa ulisha utabiri utakuwa mgumu, basi unakuwa mgumu, sio kwa sababu ni mgumu, ila ni kwa sababu wewe ulitamka. Kumbe ulikuwa unataka ukusanye mbolea, ukusanye majani huku nyuma, ukusanye mchanga, utengeneze kabustani kako kazuri kanaitwa Januari. Lakini ukasema hapana, ngoja nitumie hizi rasilimali Disemba kwa sababu tomorrow is uncertain, sijui. Kwa nini tunashindwa kualign na Mungu anaposema? Ni kwa sababu tunamsikiliza na jicho na sikio la kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunashindwa kumtii Mungu anapozungumza na sisi? Ni kwa sababu tunamsikilizaga na masikio ya kimwili, na tukimsikiliza Mungu kimwili hatuwezi kumwelewa. Imagine kuna sehemu Joshua ni jemedari, amezoea vita, ameenda sehemu amekaa, anaona kuna jemedari mbele yake. Biblia inasema alikuwa tayari kumkabili. Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza, wewe uko upande wetu ama upande wa adui? Unajua maana hilo swali? Maana yake ukinijibu uko upande wa adui, napambana na wewe. Na yule malaika akamjibu. Yule malaika alimjibu kwa perspective ya kimbingu, mimi siko upande wako wala siko upande wa adui. Alichomjibu alimwambia, mimi ni amiri jeshi wa Mungu na nimekuja kufanya moja mbili tatu. It's not about sides, it's about obedience. Bwana Yesu asifiwe. Your obedience will show which side you are. Unavotii itatuonyesha uko upande gani. Joshua alikuwa anafikiria pande, ndio maana alimuuliza malaika Mikael physically, wewe uko upande wa adui ama upande wetu? Na pale pale malaika akamjibu, mimi ni amiri jeshi wa Mungu. Joshua akasujudu. Bwana Yesu asifiwe. Namuomba Mungu kaelewe maneno yake anayokuelesha katika ulimwengu wa roho. Namuomba Mungu kaelewe atakachokusemesha ndani ya maombi. Kuna namna utabadilishwa ukiwa ndani ya maombi, kila sekunde ukipumzika. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaomba ukaomba ukapumzika, Mungu akakusemesha. Unaweza ukaomba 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 ukanyamaza, ukasikia Mungu anakusemesha. Ni kwa sababu gani? Amemuona mtu wa ndani yuko tayari sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kumsikia Mungu hakutegemei mchanga wa kiroho ama ukuaji wa kiroho. Unaweza kuwa mchanga kiroho ukamsikia Mungu, na unaweza kuwa umekuwa kiroho usimsikie Mungu. Unaweza kuwa mchanga wa kiroho lakini umeyield moyo wako, umemimina moyo wako kwamba God use me. Amina. Na use me anayoisikia haisikii katika mwili, anaisikia hii roho iko tayari kuwa used. This person is ready to be used. Unapotamka hivyo na Mungu akakuamini akakuelewa, anaanza kukutumia pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walianza kutumika, mfano mtumishi wa Mungu Reinhard Bonnke ambaye amefanya huduma na kwa huduma yake wameokoka watu milioni 89. Milioni sio elfu, milioni 89 wameokoka kwa kazi ya Bonnke. Lakini huduma ya Bonnke ilianzaje? Bonnke alikuwa anafanya huduma na mchungaji mpigaji. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mchungaji yuko Kwa ajili ya sadaka. Watu wakishajaa, sadaka zinakusanywa kwanza, anakwenda anakagua ndani, alafu ndo anakuja kuhubiri. Sasa siku ilikuja nyomi, Bwana Yesu asifiwe. Walikuja watu, ukumbi ukajaa vizuri, yule jamaa akachanganyikiwa, akakusanya sadaka yote, ikaenda kuhesabiwa, akajua hii inatosha hii. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua ile sadaka, ni true story. Akachukua ile sadaka akapita kushoto. Bonnke hajui kuhubiri, yeye ndio msaidizi wa mchungaji. Bonnke anamsubiri mtumishi, anaambiwa mtumishi ameteleza. Bwana Yesu asifiwe. Na kateleza na sadaka. Pale pale alikuwa mchanga kiroho. Mungu akamwambia panda madhabahuni. Akaona huu utani. Akaambiwa na Mungu panda madhabahuni. Panda na ukifika waambie watu Jesus saves, Jesus heals, Jesus is here. Bwana Yesu asifiwe. Na injili yako itaanza hapo. Watakatifu, nenda kafuatilie mahubiri ya Bonnke. Hana maneno mengi, hana siri nyingi, hana funuo zile ngumu. Yeye injili yake ni kidogo, kuwaleta watu kwa Yesu. Bonnke aliposimama akaambia watu Jesus saves, Jesus heals. Vilema wakaanza kutembea, viziwi wakaanza kusikia, vipofu wakaanza kuona, watu wakaanza kupona. Ile ibada ikabadilika. Bonnke akashangaa, akaendesha ibada ikaisha, na ilivyokwisha Mungu akamwambia ukitulia na mimi tofauti na yule mwenzako mpigaji, hapa ndio itakuwa ilivyokuwa hapa ndivyo itakavyokuwa milele. Bonnke alikuwa anafufua watu akiwa anahubiri, sio akiwa anaombea. Anaomba, kumbe chini ya hiyo ilitokea Nigeria, mtu amekufa siku tatu, chini ya madhabahu mtu amefichwa, amekufa. Mke wake anasema mchukueni mume wangu mpelekeni kwa Bonnke, Bonnke atamfufua. Bonnke anahubiri huku, mtu anatoka nyuma ya madhabahu na sanda. Ni kwa sababu gani? Mungu aliamini kwamba Bonnke is not here because of money. It's not about selfish, classic and material reasons. Bonnke yuko hapa kwa ajili yangu. Kwa hiyo katika uchanga wa kiroho Mungu akamtumia. Ulio mahali hapa ambaye unasema labda mimi ni mchanga wa kiroho Mungu hawezi kunitumia, huu ni ujumbe wako. Mchanga wa kiroho anaweza kutumiwa kwa sababu ya kiroho chake. Kiroho chake kikiwa wazi, sikio lake likiwa wazi, akiwa ni muombaji, Mungu anamtumia. Asubiri ukue kiroho ndo akusemeshe. Anakusubiri sasa hizi usikie hili somo utoke nyumbani akakusemeshe. Katikati ya somo anaweza kukusemesha. Mimi nilikuwa nikihubiri, nilikuwa nikihudhuria mahubiri kanisani, nikawa nashangaa. Kuna mtu toka mchungaji anavyohubiri, mchungaji anaweza kawa ametulia hivi huo muda. Anafanya jamaa anaandika. Nikamuuliza unaandikaga nini muda wote huo? Akaniambia mimi mchungaji akishasema fungua Biblia yako, fungua notebook, mimi naanza kupata ufunuo. Ninafunuliwa na mengine nikimtangulia mchungaji, mchungaji anafata nyuma, anayarudia yale yale. Ninachosema kwa jina la Yesu, Mungu akafungue huo mlango YADAH. Wakati nahubiri masomo yakawa yanakushukia, kwa sababu we Mungu amekuita, kesho kuna sehemu anakupeleka. Ninatamka kwa jina la Yesu, idea ya vile unavyotakiwa kuvifanya zikawe zinakuja ukiwa kanisani. Mbingu ziko wazi mahali hapa. Hii ni sehemu Mungu ameichagua. Ninatamka kwa jina la Yesu, akakusemeshe, ukamsikie, ukamuone kwa jina la Yesu. Wakati nafundisha akawa anakushushia maarifa, anakushushia kwa sababu mtu wako wa ndani amekuwa activated. Nilichojifunza kwa yule mtu, alikuwa ni muombaji. Kabla ya somo ameshaomba lisali zima, ametifua moyo wake, anaambia God talk to me. Wakati mtumishi anaongea nisemeshe, anaandika anaandika. Na nikwambie hiyo hali ikishazaa pride, Mungu anakata. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaweza ukasema I don't need the minister again. Yeye akishasema Bwana Yesu asifiwe, huku nyuma mimi naandika naandika naandika. No, put pride away from that and God will use you. Mungu akakupe hiyo neema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Mathayo 7 mstari wa 7 na wa 8.
Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 8 itasoma. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Kwenye mtaona papigie mstari, kwenye neno mtaona papigie mstari. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tafuteni nanyi mtaona. Mkiwa kwenye maombi, maana yake mnatafuta. Mkiwa kwenye kutafuta huko huko kwenye maombi mtaonyesha. Kwa sababu gani? Niliwaahidi kwenye neno kwamba ombeni nitawapa, alafu tafuteni mtaona. Maana yake kuna nguvu ya kuona katika kutafuta kwenye maombi. Hiyo injili imeeleweka?
See, the more you pray, the more you listen and understand. You can listen and not understand. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kusikia kitu masikio yako yakakikataa, ukasema hii sio kweli bwana, afu nilikuwa nakuamini sana, hebu toka. Kutokea pale ukakataa na ile swala. Ni kwa sababu gani? Umepokea neno ambalo labda inaweza kuwa kweli, lakini moyo wako umekataa kuliinterpret. Interpretation za moyo wako hazijawahi kupokea kitu kama hichi. Kwa hiyo moyo unarudisha kwenye ufahamu kwamba hapa umeingizwa kwenye kichakani. Basi ukishasikia vile unaambia wewe wewe wewe, usiniambie tena hivyo, sitaki. Unaondoka, maana yake moyo umekataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini Mungu anakufundisha? Unavyozidi kuomba, moyo wako unatengeneza mazingira ya kuvikubali visivyowezekana kwenye ulimwengu wa roho. Unavyovikubali visivyowezekana kwenye ulimwengu wa roho, ndio vinazaliwa na kuwezekana kwenye ulimwengu wa mwili. Umenielewa mtakatifu? Ndio vinaanza kuwezekana mwilini kwa sababu umevikubali kule kwenye ulimwengu wa roho. God is good all the times. Ukatafute na ukaone kwa jina la Yesu. Ukabishe milango ya kiroho na ikafunguliwe kwa jina la Yesu. Mungu akakufungulia milango ya kiroho kwa jina la Yesu. God is good all the times. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Kitabu cha Yakobo, Agano Jipya,
Yakobo sura ya 5 mstari
wa 16.
Mstari wa 16 nitasoma. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Kuomba kwake mwenye haki kunafaa sana, kukibeba consistency, kukibeba bidii ndani yake. Bidii maana yake nini? Unajua kabisa nimechoka, nimechoka, lakini ninaendelea. Unajua kabisa kwamba sasa hizi hali yangu ya kimwili inanipinga. Watakatifu, hakuna maombi ambayo mwili unakubaliana nayo, lazima ujue hiyo. Hakuna maombi mwili haukubaliani nayo, kwa sababu maombi yanaupinga mwili, yanaua mwili. Maombi yanaondoa tamaa ya mwili. Kwa hiyo popote utakapoomba ama unapojiandaa kuomba, mwili lazima ukupinge. Nikupe mfano ambao ni hai na ni wa kwangu. Mimi naanzaga kuomba kila lisaa ikifika kamili. Kama saa 2 kamili naomba saa 2 kamili mpaka saa 3, 3 mpaka 4, 4 mpaka 5, 5 mpaka 6, 6 mpaka 7 napumzika. Mara nyingi sana ikifika lisaa lile kamili unapata viactivity ambavyo vina make sense. Bwana Yesu asifiwe. Unapata vitu vya kushika, unashika hichi, unaacha hichi, unajikuta kamili imefika na dakika 6. Sasa kwa kuwa kamili imefika na dakika 6, inakulazimisha ukimaliza tena uende lisaa lingine mpaka dakika ya 6 ili umalize masaa kamili. Si ndivyo inavyokuwa kwa watu wengi jamani? Ndivyo ilivyo na kwako. Zile dakika 6 nini? Ni mwili unapinga. Mwili unapinga kwa sababu gani? Mwili unapinga kwa sababu kwenye maombi mapenzi yake yanafishwa na mwili wenyewe unataka uwe active ili upinge roho utimize kile kinachoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kutaka kuomba na simu ikaingia, alafu ile simu inataka mazungumzo fulani marefu, ukamwambia Mungu sawa sawa, basi nimeelewa. Akakwambia hapana, ngoja nikueleze. Mnaendelea kuelezana kidogo, alafu baadaye unamwambia hey, sawa basi nitakucheki. Anakwambia hapana, ngoja, hey, nimekumbuka. Mnajikuta mmemaliza dakika 24 ambazo zilikuwa ni za maombi, lakini yale masaa yanakuwaga na kiashiria ambacho kinausumbua mpaka mwili, si ndio? Masaa ya maombi, masaa yako yakifika yanasumbua hata mwili wako. Unajua kabisa my body is being called to prayer. This is time for prayer. This is not an ordinary time. Huu ni muda ninaitwa katika maombi, lakini simu imekuja. Sasa tunafanyaje? Watakatifu, unapompinga mtu ama unapo shut down unachokifanya kwa ajili ya Mungu, Mungu anakuja kwa namna ya tofauti. Sio kama unajuaga hilo. Mara nyingi sana Mungu anakwambia usifike hapa, hii simu iko hapa, usifike kwenye simu, nenda kwanza kaombe. Unasema okay, asante Yesu, asante. Unaiangalia, afu kishamaliza unaenda kuomba. Maombi hayawezi kuwa kama yale ya mwanzo. Anatamani sana kupata priority kuliko kile ulikokitanguliza. Sio kama unajua hilo. Mungu anatafuta nafasi kabla ya kile ulichokitanguliza. Akishaipata hiyo nafasi, lazima administer nguvu. Sijui kama unalijua hili, lakini nakujulisha ili ukalitumie. Ukiwa katikati ya maombi unamwambia Mungu, nijaze Roho.
Namwambia nijaze Roho Mtakatifu, manake nguvu ya kuomba naitoa kwako. Kumaliza masaa 4 5, ninatoa hiyo nguvu kwako. Kwa hiyo nijaze Roho Mtakatifu. Right now tupo kwenye lisali 1.5 na ninaelekea kwenye masaa 5. It is not possible, lazima nitachoka njiani. Nijaze Roho Mtakatifu. Wakati wa ujazo haujui. Bwana Yesu asifiwe. Ujazo wa namna hiyo haujui, unapokuja unajikuta umemaliza. Wakati umemaliza unajua umejazwa Roho Mtakatifu. Wengi wetu sana, wengi wetu tukifanyiwa kitu na Mungu, pale pale tulipoomba tuna develop pride kwamba mimi nikishamwambia tu jaza, upepo unapigaga dirishani physically, ukishapiga nasikia masikio yameingiwa na moto, alafu nimejazwa. Sasa Mungu hataki ukaabudu ujazo, anataka ukamwabudu yeye. Ndio maana kuna vitu vingi kwenye maisha yako amekufanyia vimeshatokea, lakini vilikuja bila taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Umeshaiona hiyo hali? Kuna kitu ulikuwa unakiomba, lakini ikifika Disemba wakati unasema asante, lakini unasema hichi pia umefanya, nilihisi hakitatokea, lakini umefanya. Kwa nini akikuja kwa taarifa? It's because your body carries pride, little or much. Kila mtu ana majivuno ndani yake. Wengine ni kidogo sana, wengine ni nyingi, wengine ndio imedisplay mpaka nje, alafu kuna pride imechanganyika na foolishness. Hiyo ni pride ambayo anayo mtu asiye na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kumwona mtu hana jambo? Wakati tunajenga kanisa tulikuwa tunajaza kifusi hapo, tunatoa mchanga kule, tunajaza huku pamepelea. Kuna mtu tulikuwa tunafanya naye kazi hapa, nikamzuia kuendelea na kazi kwa sababu ya mambo mawili matatu ambayo anayo, lakini yule mtu anavyotembea, anavyofanya kazi, anavyo address mambo, ni pride imejaa mpaka juu, lakini hana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa that is not pride, that is foolishness. Kwa hiyo kuna pride, kuna pride yenye kitu na kuna pride kidogo, lakini the more you pray, the more you melt pride. Unavyozidi kuomba unayeyusha majivuno. Majivuno hayategemei kuwa na kitu. Kuna majivuno pasipo na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na majivuno hayo ndio Mungu anayapinga mapema, maana anajua ukipata majivuno yatapata sababu. Bwana Yesu asifiwe. Walinipinga, sasa kiko wapi? Na labda nikwambie, watumishi wengi wa Mungu wanaotunga nyimbo za kiroho, nyimbo zao za kwanza zinakuwaga zimetungwa na Mungu, lakini nyimbo ya pili inakuwa imetungwa na pride. Imetungwa na pride kwa sababu baada ya nyimbo ya kwanza mialiko imekuwa mingi, amekosa muda wa kutulia in the secret place with God. Ukishindwa kutulia kule, utakuja na ufunuo kwamba walinisema na sasa nimevuka, nilipotoka ni mbali, nimefika. Hiyo sio nyimbo ametunga Mungu. Nyimbo zilizotungwa na Mungu, hata ukizisikiliza unajua this is God made. God is good. Na kuongelesha ambayo una vitu vya Mungu ndani yako, ukavilelee kwenye maombi kwa jina la Yesu. Ni ngumu sana kubeba vitu vya kimungu usipomsikia Mungu. Ni ngumu kulibeba kusudi la Mungu usipokuwa unaona. Huduma zote tano, waumini wote wamekusudiwa kuona rohoni, lakini kuona rohoni kuna kanuni, lazima mtu wa rohoni ale. Umemlisha nini mtu wako leo? Ukiacha na hichi nachohubiri saizi, umemlisha nini asubuhi? Umemlisha nini mchana? Jioni unamlisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Labda unamchanganyiaga, kuna muda unampa biskuti, kuna muda unampa mayai ya kuchemsha, kuna muda unampa maharage ya kuchemsha tu peke yake, kuna muda unampa kabichi, kuna muda unamchanganyia. Leo umemletea hamburger, anasema he, leo imekuwaje? Kesho pizza. Hawezi kufikia hatima. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na systematic way, reliable way ya kumlisha, kwamba leo namlisha neno, kesho namlisha kitabu cha kiroho ambacho nimekithibitisha ni cha Mungu kweli. Huyu mtumishi ameuishi utakatifu kweli. Watakatifu, vitabu vya watu tunavyovisoma vimebeba roho zao. Ukisoma kitabu cha mtu ambaye ana maanguko ndani yake, lazima ule mweleka. Ukirithi roho ya mtu ambaye alikulaga mweleka mwishoni, lazima mwishoni uende ukapige mweleka. Na ndio maana kuna watu wengi kwenye jamii wana spirit ya suicide walioitoa kwa waandika novel. Siongee kinyume na novel, lakini novel nyingi, baadhi ya novel walioziandika they are suicidal. Sijui unaelewa. Waandika novel wengi ni watu ambao kuna baadhi zaidi ya watatu ambao naweza kabisa nikakuelezea wamekufa kwa kujiua. Wameandika novel wakawa matajiri, lakini katika utajiri wao wakawa wapweke na wakakosa watu wa kuamini. They stayed in that wealth. Haujasikia mtu amerithisha utajiri mbwa? Umesikia hiyo? Mtu amekufa na amechukua utajiri wake wote, ameandika kwa serikali kwamba utajiri huu atakuwa anaula mbwa wangu kidogo kidogo. Kwa hiyo kuna German Shepherd anaishi kwenye jumba la kifahari, amerithi nyumba. Unafikiri ni kwa sababu Gani? Wakati anainuka alipoteza imani na watu wote. Kila aliyemwamini alimtenga, kila aliyemwamini alimsaliti. Sasa amekuwa so lonely, amefariki. Historia aliyoiacha nyuma inakusaidia nini we kuishi kwenye novel yake? Kwa hiyo wafuatilie wasoma novel wengi ni suicidal, they are suicidal. Ni mtu ambaye akikasirika, mwambie nitafanya chochote, nitakuua wewe, nitajiua na mimi, ama kuna siku tu mtanitafuta afu hamtaniona. Based on the spirit kwenye kitabu alichosoma. Maana yake kitabu unachokisoma, nguvu ya kusoma novel, na wajua watu ambao wanaweza kusoma kurasa 3,000 kwa wiki kwenye novel, lakini ukimwambia Biblia anasema "Ai, siwezi, Biblia siwezi." Sasa nikwambie, unavyozidi kuila novel kwa nguvu, ndio unazidi kumshibisha mtu wa ndani kwa nguvu, na huwezi kuwa na maombi nje ya kile ulichojifunza kukiingiza katika uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuishi na watu ambao wanapenda upendo wao umekaa kisinema sinema kitamthilia? Upendo umekaa kitamthilia ukibase na kile unachokiona kwenye tamthilia. Upendo umekaa kitamthilia. Jamani, sipingi kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Nasema upendo wa kitamthilia tamthilia. Upendo wa The Promise ni kwa sababu ya ulichokitazama. Unachokitazama kinaamua spiriti yako inaishi vipi. Unachokisikiliza. Ndio maana nikwambie neno, nikipata wasaa kabla ya kufundisha naliombea neno nalofundisha, naliombea lisali moja. Naomba na nafundisha pia lisaa. Maana yake kuna spiriti Mungu anaiachilia kupitia unachofundisha. Ninamwomba Mungu kabla hujawarekebisha watoto wako ukaombe kwanza kwa jina la Yesu. Wakati unawarekebisha, unawarekebisha huku unaachilia spirit. Watoto hawatafanya unachowaambia, watafanya wanachokuona unakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu ambao wanawaambia watoto wao, soma wewe, soma usije kuwa kama mimi. Mtoto yule akienda shuleni anaenda kupiga walimu na udogo wake ule ule, anaenda anapiga walimu, nyavu za fensi za shule anakata, anapenya, anafukuzwa kwa sababu umemwambia soma usije kuwa kama mimi. Your kids will not do what you are telling them, they will do what you are doing. Sasa kama unasoma neno, kama unaomba, kuna kitu unawaingizia watoto, wanaona mama yetu anategemea kitu fulani. Na mara nyingi we see her kneeling, tunamwonaga baba anapiga magoti analia, alafu we have never lacked. Sisi kwetu hatujai kulala njaa, hatujai kupungukiwa, lakini ni based na tunachomuona mama anafanya. Wakikua, wakichipuka, wana adapt kile kitu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Miaka ya nyuma sana nilikuwa naenda kiwanja cha ambapo sasa hivi wamejenga stadium mwendokasi Jangwani pale. Tulikuwa tunaenda na mama yangu akiwa amenibeba mgongoni, ama tukifata kwenye daladala ananiweka mguuni. Tunaenda Jangwani, alafu tunatandika kitenge chini, tunamsikiliza Moses Kulola. Tunaona watu kule wanapona, wanafufuka, watu wanauishwa, vitu vikubwa vinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Tumekaa pale na ikafika kipindi, kwa sababu ya umri, mama yangu akawa anashindwa kwenda tena. Kwa kushindwa kwake kwenda, ile spirit kwangu imeingia. Mikutano ikitokea popote ya mwalimu, mikutano ya mwalimu ikitokea popote, ratiba ziko kichwani. Najua saa hizi mkutano uko sehemu fulani, uko sehemu fulani, mimi ndio ninakwenda. Nikirudi namhadisia, ananiambia nilikuwa naangalia kwenye TV. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako watafanya miaka 10, miaka 20 ijayo kitu unachokifanya leo. Watoto wako wataishi maombi unayoombea leo. Machozi unayolia leo yatakuwa maji ya kuimwagilia watoto wako kesho. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unajua hiyo. Unavolia sasa hizi, unavopalilia sasa hizi, haya machozi wanaelewa, watoto wanaelewa. Wakisikia baba yao anaambiwa kesho tunakutolea vyombo, wanasononeka hata kama ni wadogo. Ni kwa sababu gani? Wanajua kutolewa vyombo ni dalili ya kushindwa kitu. They understand. Na ndio maana you are advised not to fight in front of your kids. Kugombana ama kupokea simu zenye harsh words in front of your kids, because they understand your prayers are affecting people, your prayers are affecting the house positively. Bwana Yesu asifiwe. Your prayers are affecting the neighborhood positively. Tunapoomba, mtu wa ndani akizidi kuwa na nguvu, ana kawaida ya kucapture na wengine wa pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Anawashika na wengine wa pembeni. Watakatifu, lazima ujue kwamba kuna maombi yanaitwa ya akiba. Usiombe maombi ya akiba na ukaitumia akiba wakati unaweza kukusanya akiba. Umenielewa? Usikusanye na kutawanya muda huo. Biblia inasema kuna wakati wa kukusanya na wakati wa kutumia. You will believe me maybe later, lakini kuna maombi utaomba leo, siku zikiwa kame utayatumia.
Kuna maombi ya leo. Katika maombi yako kuwe kuna hata dakika 5 za kukusanya kwamba hii ni akiba tu. Watakatifu, kuna muda mimi naweza nikanena lisali zima tofauti na nilichopanga kuomba. Ni kwa sababu gani? Kumbe yale yanaenda kwenye matenki ya kesho, yanaenda yanasafiri, yanairefuel kesho, yanaijaza mafuta, yanasimama as the protocols of the gates of my tomorrow. Maombi yako yakawe protoko ya mageti yako ya kesho kwa jina la Yesu. Utakapopita sehemu ukaanza kutumia hiyo hazina, ukajua oh, kumbe hii miaka 7 nilikuwa Yadah, nilikuwa nakusanya tu akiba, nilikuwa naomba, lakini Mungu hakunipungukia. Kiti nilichokalia ni kikubwa sana, kinahitaji sana hii neema. Unaanza kuchota kule, na watu wanasema huyu mtu maisha yake ni ya tofauti. Watakatifu, kuna watu waliookoka kwenye kila eneo la maisha, kila nyanja ya kiserikali, kila nyanja ya kijamii, kuna watu waliookoka. Kwa hiyo ukisema eti mimi ofisini pamenishinda kuokoka, Mungu atakuonyesha mtu aliye juu kabisa aliyeokoka. Atakwambia hawa waliweza na wakafika mpaka bungeni, waliweza mpaka wakafika wizarani, waliweza wakafika mpaka sehemu fulani. Wewe ulishindwa vipi? Ni kwa sababu haukuheshimu majira. Mungu akakupe kuheshimu majira kwa jina la Yesu. Maombi yako ya muda mrefu yakakupe kuona. Watakatifu, kuona kunatengeneza imani kwa jina la Yesu. God is good. Mithali sura ya 8 mstari wa 17.
Kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 17 nitasoma. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Angalia Biblia ilivyosisitiza swala la bidii mara nyingi. Wale wanitafutao kwa bidii. Watakatifu wengi wanataka kumtafuta Mungu ajimake available muda wowote unaotaka, uende huku uende huku, alafu ufike umkute Mungu tu muda wote. No, Biblia inasema anawapenda wale wanipendao. Nikupe mfano, kuna watu ambao walikuwa wanaomba na sasa hizi kabisa najua wanaenda kwa waganga and they are expecting wakirudi kanisani Mungu ajibu kesho. Mungu hayupo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hayupo hivyo, anasema anawapenda wampendao na wamtafutao kwa bidii watamwona. Kuna watu wameachilia bidii kwenye maisha yao na sasa masikio yao yameanza kushikana na ulimwengu wa roho, macho yao yameanza kushikana na ulimwengu wa roho. Hawaioni leo. Watu wengi wakikatia tamaa leo, wao wanaiona kesho kubwa, wanaiona Yadah kubwa, wanaona maisha fulani yenye utukufu, wanasema this is what I see. There is a Yadah I see, I can never give up. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Yadah naiona, siwezi kukata tamaa. Ni kwa sababu ya kuona. Ukiona ukata tamaa. Kuna ndoa unaiona wewe, ukiiona huwezi kukata tamaa, lakini ukiwa unafanya guesswork unaweza kuweka hapo watu watatu ukaombea wote. Unajua hicho kitu kipo makanisani, unaweka watu watatu, baba ana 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 do ile inapodondokea ya mwisho ndio unaweka mkono pale, naomba naomba naomba. Akiolewa ama akioa yule mtu unasema Mungu amekuacha. Mungu hakukuacha, toka unamwombea akukujibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema hivyo kwa sababu kuna watu wanasali. Nawaambia ukweli, kuna watu wanaweza kuja kanisani lakini ni kwa sababu yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaimba pale unafanya hivi, mwenzako anaona maono, anasema Mungu naachilia moto, naachilia radi. Kukwambia akwambii na kuona haoni. Sasa siku tunatangaza uchumba hapa, dada Debora katuletea mzungu. Bwana Yesu asifiwe. Debora na mzungu wake hapa, kuna mtu anatoka pale nje. Bwana Yesu asifiwe. Anasema makanisa yao ya kiroho kila siku unabii, unabii, unabii kitu gani? Pia sababu sio unabii. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wewe uliona maono ya kujionyesha, kwa sababu haukutulia katika maombi. Consistency inaleta maono ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakwambia mwanangu, hapo unajisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unajisumbua. Wewe nilikuwekea Tandahimba ukakimbia kule. Kwa hiyo nakumbuka Samini agano liko Tandahimba. Bwana Yesu asifiwe. Without vision people perish. Without visions businesses perish. Without visions offices collapse. Ndio maana kwenye ofisi yoyote kuna vision, kuna mission. Bwana Yesu asifiwe. Vision ndio inafanya msipofikia lengo mnakuwa mna annual meetings na semi annual meetings. Mwezi wa sita mnasema aisee, tumefikia malengo ama hatujafikia nusu. Kuna watu mwezi unafika wa sita wanakwambia tumeaccomplish mission ya mwaka mzima. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu they had a vision, so they accomplished the mission.
With the vision you will accomplish the God's mission. Bwana Yesu asifiwe. God's mission will be accomplished through you, kwa sababu ya vision aliyokupa. Na ndio maana macho yako ya kiroho yanavita. Amka asubuhi, anza na neno kabla ya simu. Kila siku nakwambia hichi kitu. Amka asubuhi, anza na neno kabla ya simu. Utaona kuna moto umewekezwa kwenye macho yako. Alafu kidogo kidogo ule moto unaanza kuondoa wewe. Unapoanza kuchungulia simu, kuna vitu Mungu anakuambia usiangalie. Kuna marafiki zako na kuna watu unawaangalia, sio kama unapenda, unasema ona ona ona, yani namuombea alafu anakunywa pombe. Hapa wapi? Unapaangalia, panaitwa Padre. Bwana Yesu asifiwe. Unapoendelea kuangalia na kuangalia, you are quenching your fire. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Ni kwa nini Mungu anakufundisha hili somo? Unaweza ukaona rohoni leo, kesho usione. Unaweza ukaona sana mwezi huu, mwezi ujao ukawa kipofu, kwa sababu umeamini katika kuona, umeacha kuomba. Nyakati wa Pili mstari wa 26. Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 5. Mambo ya Nyakati. Mstari wa 5, akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa anafahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mfalme anaitwa Uzia. Uzia ameingia katika utawala kama wewe ambavyo umeingia katika biashara, kama wewe ambavyo umeingia katika ofisi. Sasa akajua success yangu katika hii ofisi, it's not natural, it's supernatural. So I must look for the supernatural God. Sasa akamconsult mtu anaitwa Zekaria, maana yake ameconsult ukuhani na madhabahu kwamba wewe ambaye una ufahamu katika maono, nitakuwa naomba, alafu you will give me interpretations of what I see. Ndio maana hilo andiko, wewe utanisaidia kutafsiri ninachokiona. Sawa sawa. Kwa hiyo Uzia akaingia katika kuomba, akaomba, na Biblia inasema akamtafuta Mungu kwa bidii. Alipomtafuta kwa bidii, Mungu alionekana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaonekane kwenye bidii yako kwa jina la Yesu. Mungu akaonekane kwenye maombi yako kwa jina la Yesu. Kuna maombi usipoyaelewa, consult Zakaria wako, mwambie nimeona maono sijaelewa, nimeona meza nzuri sana ya mninga iko mbele yangu, alafu ghafla ikapotea. Maana yake Mungu anakuambia nimekuandalia meza, lakini hii meza ina upinzani, na upinzani ni kwamba wewe hauisogelei. You are supposed to draw near to this table. Ghafla ndani yako kunapatikana kiu ya wewe kuanza kuomba, waandaa meza mbele yangu machoni kwa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani mwangu. Unajikuta mwezi mzima unaombea meza, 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 meza. Watakatifu, ndani ya Edeni kulikuwa kuna kila kitu mwanadamu anachohitaji. Kwenye meza za kiroho, ukiota meza ya kiroho, maana yake utimilifu wa kila ambacho Mungu anakukusudia uwe nacho. Umeelewa? Ukiota meza kiroho, kuna meza mbele yako kwamba waandaa meza machoni pa watesi wangu. Maana yake Mungu amekuandalia fulfillment and your enemies cannot do anything about it. Bwana Yesu asifiwe. Maono yakishaelezewa hivyo, utaacha kuomba? Lazima utaomba kwa bidii, utajua kabisa hapa ninachokiombea kimekaribia. Ukianza kuona maono huwezi ukalegea. God is good. Nyakati hiyo hiyo wa Pili sura ya 26 mstari wa 7 na wa 8, msomaji wangu.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 7 na wa 8 nitasoma.
Amen.
Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliokaa Gur-Baali na juu ya Wameuni na Waamoni, wakampa Uzia zawadi, likaenea jina lake mpaka kuingilia Misri, kwa kuwa ameongezeka nguvu mno.
Bwana Yesu asifiwe. Maono yanaongeza pia nguvu jamani. Amina. Kuna maadui hapo wametajwa wawili, kama umesoma vizuri, au maadui aliwapiga kwa sababu alikuwa na Mungu. Sasa alipomuona Mungu katika maombi, maana alimtafuta kwa bidii, akamuona katika maombi. Alipomuona kwenye maombi, kuna kitu kikazaliwa. Nenda mstari wa 6 unisomee mtumishi, utakuja kugundua kuna kuta zaidi ya tatu alizivunja. Ninatamka Kwa jina la Yesu. Yoyote ambaye kuna ukuta unazuia uchumi wako, unazuia maisha yako, ukuta huo ukavunjike kwa jina la Yesu, kwa sababu umeuona. Huo ukuta uvunjike kwa jina la Yesu. Huo ukuta wa uchumi, ukuta unaozuia kuitwa, ukuta unaozuia maisha yako, ukavunjike kwa jina la Yesu. Nisomee mstari wa 6.
Mstari wa 6. Akatoka akapigana na Wafilisti, akauvunja ukuta wa Gathi na ukuta wa Yabne na ukuta wa Ashdodi, akajenga miji katikati ya Ashdodi na katikati ya Wafilisti.
Akatoka akapigana na Wafilisti, akavunja ukuta wa Gathi, akavunja na ukuta wa Yabne na ukuta wa Ashdodi. Bwana Yesu asifiwe. Akazivunja kuta, lakini confidence ya kuzivunja ilitokana na kumpata kwanza Mungu. Alipoomba alimpata Mungu, maana Biblia inasema alimpata kwanza, akawa na confidence kwamba if I go to war I am going with God. Don't go and fight spiritual battles without spiritual sight. Bwana Yesu asifiwe. Don't fight spiritual battles without spiritual eyes. May your spiritual eyes have sight in Jesus' name. May your spiritual eyes open in Jesus' name. Masikio yako ya kiroho yakawe wazi, ukalijue tumaini lililo ndani ya Mungu tunayemtumikia, ukajue kabisa kwamba Kristo yupo na mimi vitani. Kumbe ukuta ulikuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Muda mrefu sana nilipokuwa naongoza maombi kwenye kachumba kama maombi kadogo sana. Siku moja walikuja wageni wawili, walikuwa wa kike. Mmoja akasimama huku, mwingine akasimama huku. Mimi niko mbele pale ninahubiri. Ninahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa nahubiri watakatifu, response ya watu unaiona. Kuna watu unajua hawa wanaelewa, kuna watu unajua hawa wameelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa hawapo. Sasa ibada inaendelea pale, tunaomba tu, ninaongea, it's like I am alone. Ni kama niko chumba kingine. I am telling you a true story. Ni kama niko chumba kingine na wao wako chumba kingine. Kule nyuma hakuna hata anayeitika, hakuna kitu chochote, watu wanaangalia mbele. Nikafunguliwa macho ya kiroho pale pale, nikaona shuka nyeupe imetutenga mimi na waumini wale. Alafu imeshikwa, haijaelea yenyewe, imeshikwa na dada huyu na dada huyu. Nikashangaa sana, nikasema, nikakatisha neno pale pale. Nikamwambia simameni, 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 simameni. Tukasimama, nikaanza kuambia kateni uzia, chaneni uzia unaotuzuia kuonana. Watu kule wakapokea, tukaanza kuomba, tukaanza kuomba. Nikaona kile kitu kimechanika na watu kule wanaanza kurespond. Bwana Yesu asifiwe. Usipoona unachopigana nacho kiroho, shetani anakufanya kama toi. Shetani atakuchezea, atasema mwache aende. Kumbe umefungwa kamba kwenye mguu, unasafiri mpaka mwezi wa tatu, anasema sasa imetosha, unaenda mlangoni, njoo. Anavuta, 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 anavyokuvuta unaanza kuona nimepoteza hichi, nimepoteza hichi. Kila nikipata hela mtoto anaumwa, kila ikitokea hivi kuna vitu tu vinatokea, ni ile chain inavutwa nyuma. Lakini mtakatifu, nikwambie, jicho la kiroho likifunguka, unaanza kuhisi mguuni kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu niliwahi kuvaa zamani, nimevua, lakini mbona nahisi kama kipo. Unaanza kuomba riko ramakoriandaraba, ninakata huo mkatale kwenye mguu. Unashangaa, mimi naombea mkatale, mbona siujuage? Mkatale ni nini? Unaenda kuuliza watu, wanakwambia ni mnyororo. Unaanza kukata, unaanza kukata, kwa sababu spiritual eyes activate your spiritual body. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya kiroho yana activate mtu wa kiroho. Masikio ya kiroho yanamfanya mtu wa kiroho anakuwa na utulivu. Na nikwambie siri ya kuwa na utulivu ni kuomba muda mrefu. Kwa hiyo ninaomba kuanzia leo Mungu akaachilie hii roho kwenye kanisa. Tukaombe muda mrefu kwa jina la Yesu. Tukaombe, tukaweze kudwell kwa muda mrefu. Kwa idadi hii tuliofika kwenye ibada, kila mtu akiomba lisali moja, tumeichangia Tanzania kiasi gani? Tumelichangia kanisa kiasi gani? Ni kweli tunaombaga watakatifu ama tunamumunya midomo? Kama tunaomba kweli, lazima mambo yabadilike. Mambo yakabadilike kwa jina la Yesu. Tunakwenda kuomba, tumwambie Mungu tunaomba nguvu ya kuomba muda mrefu. Mwaka unaokuja ninahitaji kuwa na mchango mkubwa katika mbingu. Ninahitaji kuwa na mawasiliano na mbingu. Kama mwaka una siku 365 na haujavuka hata siku moja, umeomba lisali moja limoja, umechanga masaa 365 mbinguni. Sasa ulivyochanga hayo masaa, nini kimetokea? Kuna kitu lazima kitokee. God is good all the times. Naomba Mungu anisaidie niwe na consistency mwaka ujao, maombi nayoanza siku ya kwanza yafike mpaka mwisho. Yafike mpaka mwisho wa mwaka, grafu ikiwa inapanda. Grafu ikipanda, huduma inapanda. Grafu Ikishuka, huduma inashuka. Sijui unajua hilo. Grafu yako ya maombi ikishuka, Mungu akakusaidie sana, Mungu akakuongoze, kwa sababu kuna sehemu tunaelekea. Maombi yako yakapande kwa jina la Yesu, huduma yako ikapande kwa jina la Yesu.